Nasema kadiri siku zinavyozidi kwenda, ile kauli yako ya mkojo mdogo mdogo, mzaa huu wa kujiamini kupita kiasi,
Ndio. Mm.
mwisho wa siku wanakuja kuona kwamba kumbe jambo hili liko serious, wanakuta hawana uwezo tena wa kumdhibiti.
Mm. Mm.
Mwanzoni Lukashenko aliwaambia kwamba adui amepata nguvu, alikuwa anatakiwa apigwe hiyo hiyo 2014,
Mm. Eh.
lakini tumedelay.
Tumechelewa. Mm.
Vita vina tabia ya kwamba leo wewe si umekuwa bora,
Eh.
utakuwa bora mwaka huu na mwaka ujao na mwaka ujao, wenzako wanazidi kujipanga.
Mm. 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 Mm.
Netanyahu hakutegemea kwamba mambo yanaweza kawa magumu hivyo, na yeye alisema ni operation ya wiki moja wiki mbili,
Mm. Hivyo hivyo.
lakini
Eh.
sasa hivi imeshatoka kwenye operation, inamlazimu ili awe na amani,
Ndio.
lazima ahakikishe Lebanoni kumetulia,
Ndio.
na hapawezi kutulia kwa kurusha makombora yeye akiwa amekaa huku. Inabidi atafute tena watu wengine wa kuwatoa sadaka waende mpaka Lebanoni.
Ndio.
Lakini ili paweze kutulia Israeli, lazima Husi wasiwepo.
Ndio.
Hawawezi kuondolewa kwa maneno
Mm.
au kwa vitisho.
Ndio.
Kwa hiyo kama Vladimir Putin akiendelea kujiamini hivyo, mwisho wa siku ili kuja kuvituliza hivyo vita itamlazimu waue watu wengi sana na wasio na makosa.
Kama juzi watu karibia 41 kwa Kivu pale.
Mm,
Juzi amepiga sana Kivu pale na akatangaza kwamba sasa ni sera zimebadilishwa ndani ya Urusi
mm,
za kijeshi ya kwamba sasa Urusi anakwenda kutumia mabomu yale makombora ya tani 4 mpaka tani 5.
mm,
Mara nyingi ukitumia mabomu ya tani 2, 3, 4 mpaka 5
mm,
ni hatua ya mwisho kuelekea, yani ukishamaliza kutumia mabomu hayo,
mm,
hatua inayofuata inakuwa mara nyingi ni hatua ya nyuklia.
mm,
Maana sasa Vladimir Putin ameenda mdogo mdogo kama ilivyokuwa kwa Zelensky na watu wa magharibi mwanzoni, walikuwa wanatumia zile hotiza zile za kushambulia nini kilomita 3, kilomita 5, taratibu taratibu zile za kushambulia vifaru, lakini baadaye wakawa na advance, wakawa na advance, wakawa na advance.
mm, eh, mm.
Sasa wamemchokonoa Vladimir Putin mpaka imefika hatua anafikiria kutumia, anataka atumie. Sasa ameshatumia tayari mengine mpaka tani, maana alianza kilo 700, kitu ambacho hatujawahi kuzoea. Yani alianza kutumia mabomu ya kilo 700. Mabomu ya kilo 700 kayatumia tumia 500 kaenda 700. Hivi tunavyozungumza ametoka kwenye kilo 700, amebadilisha sera, anakwenda kutumia mabomu yenye tani 2 mpaka tani 5.
Lakini kwa hesabu za haraka haraka, ukiachana na mambo mengine yote,
Mm. Mm.
Urusi na Ukraini wana mwingiliano wa kindugu.
Mm.
Kwa upande wa ushawishi wa Vladimir Putin kwamba sasa Warusi wanavyoona ndugu zao labda wa damu wanavyoangushiwa mabomu hayo ya tani 4 ya kilo 700, mabomu yale inavyochakazwa Kivu, wanaona, lakini wanayo mapenzi, sio kwamba wanaweza kawa wote ndani ya Urusi wakawa wanaichukia Ukraine, hawataki kuiona.
Mm.
Hili jambo haliwezi kupunguza ushawishi wa Vladimir Putin ndani ya Urusi.
Vladimir Putin anamaliza zama zake.
Mm,
Putin anamaliza zama zake. Anamaliza muda wake, muda wake Putin umeisha, ndio huu anamalizia.
mm,
Kwa sababu nishawaambiaga watu kwamba kuna viongozi tunaweza tusiwaone tena.
Kwa sababu ya kubadilisha katiba zao watabaki madarakani muda mrefu.
Mm.
Lakini katika hawa wako ambao hawatamaliza hata huo muda ambao wamejiwekea kwenda kubaki madarakani, wanaweza wasiumalize kwa sababu ya umri, cha kwanza, kwa sababu huwezi kuwa bora wakati wote, ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Itafika sasa utazeeka, na unapozidi kuzeeka na fikra zako pia zinabadilika, lakini pia watu wanapunguza kukuamini zaidi, sababu umri unapoenda maanake watu wanapunguza kukuamini unavyozidi kuzeeka.
Ndio. Mm. Kadri unavyozidi kuzeeka.
Sasa hata kama una uwezo mkubwa sana, wanaweza wasikuamini sana. Sasa Vladimir Putin anamaliza zama zake, na ndio maana yeye pale alipo hana cha kupoteza, sababu tayari ameshapoteza, kwa anaenda kumalizia muda wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani ya Urusi, Warusi wengi hawapendi kuona Urusi inapigana na Ukraine, hawapendi kuona kwa sababu ni kama hivyo unavyoona Israeli jana juzi kumefanyika maandamano ya watu karibia 700,000 wameandamana.
Mm. Ndio. Mm.
Wale wanaandamana sio kwa sababu hawapendi, sio kwa sababu hawataki Israeli ishiriki vita, hapana, ila wamefika hatua wameona kwamba vile vita vimekuwa na madhara ya moja kwa moja katika maisha yao ya kawaida, yaani ya moja kwa imekuwa ni ghafla sana, vita vimewahusisha na wao, au pia vile vile vimetengeneza mazingira magumu katika kuishi kwao, alafu vile vile pia wale mateka ambao wako kule unajua kwamba Urusi alichokifanya yeye mwanzoni, kumbuka watu waliandamana na watu karibia 50,000 wamekimbia Urusi, 50,000, raia 50,000
Mm. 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 Mm.
wamekimbia Urusi, 50,000.
Na wengine wamezuiliwa.
Mwanzoni alitunga sheria mwanzoni mwa vita
Mm.
yalifanyika maandamano makubwa sana Urusi, makubwa sana sana Urusi. Hao waandamanaji walikuwa wanapinga Urusi kuivamia Ukraine.
Mm.
Kama unavyoona Israeli wanapinga Israeli. Kwa nini Israeli inashindwa kukubaliana na Hamas ili mateka?
Mm. Mm.
Yani unajua raia hawaoni sababu za Netanyahu kushindwa kukubaliana na Hamas ili waweze kuwaacha wale mateka 101. Wengi wanazidi kufa, na operation aliyoifanya Myahudi katika mji wa Yunus huku chini ya kuwakomboa mateka, aliua Wapalestina karibia 700 kwa sababu ya kuokoa mateka wanne tu. Kile kitendo kiliwafanya wale Hamasi wawapige risasi za vichwa mateka waliokuwa nao kama kulipiza kisasi. Kwa hiyo mateka wengi hawako, yaani wameshakufa, wengi wamekufa. Taarifa ni kwamba tu hatujafahamu, lakini wengi wamekufa sababu Hamas waliwapiga risasi za vichwa mateka wengi sana, baada ya Israel kufanya operation ngumu ya kusababisha vifo vya watu 700 kisa kukomboa mateka wanne.
Mm.
Ule ni upuuzi ambao hakuna nchi inaweza ikafanya. Sasa Urusi watu waliandamana kumpinga Vladimir Putin asivamie Ukraine ama kupinga operation ya Vladimir Putin nchini Ukraine. Matokeo ni nini?
Ndio. Mm.
Uendeshwaji wa uongozi wa Urusi ni tofauti na uongozi wa Israel.
Mm.
Urusi yeye Vladimir Putin pale ni mfalme na neno la mfalme ndio sheria.
Mm.
Ikabidi bunge la Urusi ambao tunasema ni stamp parliament.
Mm.
Stamp parliament yani mabunge ya ndio mzee, ndio mzee, mabunge ambayo hayana upinzani, mabunge wamekaa, bunge wamekaa wana kazi, wanaambiwa haya, saini sheria hii, wanasaini, saini sheria hii, wanasaini.
Mm. Mm.
Ndio bunge la Urusi, mabunge ya ndio mzee. Bunge la Marekani ni gumu. Bunge la Marekani huwezi uliendesha unavyotaka wewe, isipokuwa bunge wao ndo wanaamua, na sio tu bunge linaamua, kuna bunge lingine linaamua, na sio tu bunge linaamua lingine, kuna mahakama inaamua.
Mm.
Kwa mfano nyie mtakaa wabunge wote Kongo na ni Republican na Democrats, maanake nazungumzia representatives, mtakaa wote wabunge 500 Marekani pale, mtakubaliana.
Mm.
Mshakubaliana, inatakiwa bunge likae bunge lingine, bunge la Senate, bunge la Senate wakae waangalie kile ambacho bunge lile limeamua, bunge la wawakilishi.
Mm.
Bunge la Senate likikubali, likipitisha, inabidi hiyo ngoma iende mahakamani.
Mm.
Mahakama pia ikaamue kwamba hili swala liko sawa, lipo sawa, na mahakama ikishapitisha basi ndio limepita.
Lakini Urusi wakatunga sheria ya kwamba ukiandamana wewe ni msaliti.
Mm. Mm. Mm.
Putin akazidi kujichimbi kwamba anajiwekea sasa sheria kwamba ikawa sasa ukiandamana wewe ni msaliti, na ukikamatwa kwa kosa la kuandamana kupinga operation ya Urusi, maana wewe ni msaliti, na kama wewe ni msaliti utahukumiwa miaka 10 mpaka 20, na ukishahukumiwa miaka 10 mpaka 20
Mm. Mm.
ukitoka jela hutapata ajira kwa kipindi cha miaka 10 mpaka 20 tena, miaka 40.
Mm.
Ikatungwa sheria ngumu sana.
Mm.
Sasa hii sheria haikutungwa tu kwa wananchi, ikatungwa pia mpaka kwa raia, kwa wanajeshi.
Mm. Mm.
Wanajeshi wakaambiwa ya kwamba ukigoma, yaani ukagoma jeshini, labda ujipige risasi huko huko.
Mm.
Ukigoma wewe ni msaliti. Manake ni kwamba utahukumiwa miaka 15 mpaka 20 jela, na pia vile vile sio wewe na familia yako kwa ujumla hamtapata ajira popote pale ndani ya nchi hii.
Mm.
Mwana shida hiyo. Kwa hiyo hii ikafanya watu waone hii mbona balaa hii. Watu wakawa wapole, watu wakaacha kuandamana. Kwa Urusi ukiandamana kuhusu vita vinavyoendelea, ukiandamana kuhusu operation inayoendelea kwa Urusi ni kosa la jinai, unaweza kuhukumiwa, maana yake unaweza kuhukumiwa kama maisha. Ndio ndicho ambacho Vladimir Putin alikifanya ili kuzuia watu wasiandamane. Lakini ndani ya Urusi kuna upinzani mkubwa sana, lakini sheria ni ngumu ambazo zimewekwa pale. Umeona? Sheria ni ngumu mno. Ndio maana unakuta Urusi ipo kimya.
Hilo
Unaweza kusema hivyo Warusi wao wanashangilia, hapana, hawapendi. Kwa sababu Warusi wengi wamepigwa block. Yaani Mrusi sasa hivi hawezi safiri safiri ovyo. Umeona?
yani
Umoja wa Ulaya ukafukuza maafisa 500. Hamna maafisa Urusi na Ulaya. 500. Ukarudisha Urusi. Sasa kesi ikaja kwamba sasa watu wakakimbia sasa, ndo watu wakakimbia sasa, wakakimbilia wapi? Wakakimbilia Umoja wa Ulaya.
huku Ulaya.
Warusi hao wale waliokimbia ni kipindi cha mobilization, kipindi Urusi inawalazimisha watu kujiunga na jeshi, kuingia fronti.
Mm. Kuingia fronti.
Ilikuwa mwezi wa 8, mwezi wa 9 hiyo 2022 mpaka mwezi wa 3 mwaka 2023 kuingia front.
Mm.
Lakini baadaye ikaona kwamba sasa kule wanaoingia fronti ni watu ambao wanachukuliwa mtaani, wanabebwa hivi na hivi. Watu wamekimbia wengi sana.
Wafungwa.
Wafungwa wamekimbia watu wengi sana, ambao waliokimbia wamejaa Ulaya. Maajabu ni nini?
Ah, ah,
Maajabu ni kwamba wale waliokimbia wanakimbia mobilization hiyo ili wakapigane vita, walivyokuja Ulaya huku,
mm, mm,
Ulaya maisha yakawa magumu zaidi.
mm.
Na sasa Urusi imekuwa vikwazo. Wewe raia wa Urusi anayekuamini ni nani? Umekimbia nchi yako umekuja Ulaya, anayekuamini ni nani?
Eh, nani?
Nani akuamini? Maanake sasa huku maisha yakawa magumu. Kwa hiyo tena Warusi hao ambao walikimbilia Ulaya ikabidi waanze kurudi wapi?
Mm, mm,
Kurudi kwao. Vladimir Putin akawaambiaje? Milango iko wazi.
mm,
Urusi ni nchi yenu, milango iko wazi. Kwa wale waliokimbia kuogopa kwenda vitani, wakafanyaje?
mm, eh,
Ikabidi sasa walikuja Ulaya maisha magumu, hali imekuwa ngumu sababu ya vita, ikabidi warudi tena wapi? Kwao. Kwa wengi pia wamerudi kwao.
mm,
Umeona shida? Zelensky waliokimbia Ukraine wako Ulaya, wapo kama watu milioni ngapi? Kama milioni 16. Juzi ameomba bunge la
mm,